Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukufikishia karibu yako ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao ulikuwa ukiendelea katika uwanja wa Chamazi, uwanja ulioko pale jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni Yanga dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa Young African kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya JKT Tanzania katika dimba la Azam Complex. Goli la kwanza likifungwa kunako dakika ya 23 ya mchezo kupitia pasi safi iliyopigwa na mwamba Lusaka Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua kuweza kukwamisha mpira katika nyavu za wapinzani. Lakini dakika za mwisho mwisho ni Clatous Chota Chama aliyeweza kupiga faulo na kuweza kukwama katika nyavu za mpinzani. Hii ni mara baada ya tukio la golikipa wa JKT kuweza kuudaka mpira nje ya boksi na hivyo mwamuzi Arajiga kuweza kumpatia kadi nyekundu na kuingia kipa mwingine ambaye alishindwa kuudaka mpira huo mnako dakika ya 44 ya mchezo. Na ikumbukwe kwamba katika kikosi cha kwanza cha Yanga kilichoanza leo, golini alianza Djigui Diarra Skin Protector, Nickson Kibabage, Andabwile, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Shua Boy, Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, Clement Mzize, Clatous Chota Chama pamoja na Pacome Zouzoua. Hiyo ndicho kilikuwa kikosi cha kwanza cha Miguel Gamondi dhidi ya JKT Tanzania. Yanga wameweza kuibuka na ushindi katika dimba la Chamazi Complex, uwanja uliopo pale Dar es Salaam. E bwana, wewe kama ni mshabiki wa Young Africa, nini umeiona performance ya timu yako leo? Shuka hapo neno kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.